Nyerere, mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameweza kuandika haya kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, ambapo amesema kwamba mwezi Agasti mwaka huu 2024 Lissu alitangaza kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema. Mwezi Oktoba mwaka huu 2024 Lissu akatangaza kuwa atagombea urais wa tiketi ya Chadema. Mwezi wa 12 mwaka huu 2024 Lissu alitangaza kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema na kuondoa nia yake kugombea makamu mwenyekiti wa Chadema. Yaani hatujui hata anataka nini, ndio nia ovu dhidi ya chama chao au nini? Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema Yeriko, please acha hizi mambo, naona kama unajishushia heshima. Lissu amepitia madhila mengi na matatizo mengi sana kwa sababu ya siasa akiwa ndani ya Chadema. Unapoonyesha kumponda kila mara inaonyesha jinsi gani ulivyo dhaifu. Aliyoyapitia Lissu wewe huyawezi hata ukubwa wa punje ya mchele. Mwingine anasema kwamba nawaza hizo tuzo za vitabu vyako wanatumia vigezo gani kukupa? Hofu ni nini? Lissu kugombea, je, kipi kama kitampendeza Mungu atachukua? Atakuwa na mtu wa msimamo wa chama au la? Mwingine amesema kesho anakuja kuchukua fomu. Mwenyekiti kama vipi anatakiwa kuweza kuchukua fomu. Mwingine anasema nilikuwa na imani sana na Chadema, ila kwa haya hasa kwa anaonekana Lissu kugombea mwenyekiti wa Chadema mkosefu, inaonekana kabisa kwenye mfumo wa matumaini kwa demokrasia kuna shida na hakuna nia ya dhati ya kuleta mabadiliko. Aachwe agombee, kula ziamue na sio kuleta maneno maneno. Mwingine sema acha dharau, kuna wengine tunaweza kuvumilia, ila hili la kujiona wewe ndo unajua kila kitu ni ujinga. Kosa la Lissu kugombea mwenyekiti au una mambo mengine nje ya nia yako, mbona unamwandama sana? Mna hasira na Lissu zaidi ya hata ya Mbowe. Mwingine anasema kwamba kila mtu ana haki ya kuchagua au kuchaguliwa nafasi mbalimbali za kiongozi kutokana na takwa la kikatiba, ndio maana akatengua azima ya kugombea umakamu, asigombee nafasi mbili. Nia ovu ipi? Na tunajua alikuwa akisisitiza muda wote na kuvumilia mambo yanavyoenda ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.